والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allah la ilaha illallah Muhammadur La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to show gratefulness where the call is to Allah.
Hadir kini cahaya buat kita, menyinari alam buana. Syukur kami padamu yang Esa, anugerah tiada dua. Wahai Nabi sanjungan kami, seruanmu kami patuhi. Madinah kini dimuliakan, buatmu selamat datang. Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Ya Nabi Allah, Ya Azim al-Jah. Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Ya Nabi Allah, Ya Azim al-Jah.
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك
Petunjuk untuk kita, Rasulullah bagai cahaya. Syukur kami kepada Ilahi atas segala karunia.
Kau diutus untuk jin dan manusia, bawa ajaran mulia. Kau muliakan kota Madinah, selamat datang Rasulullah. Telah datang petunjuk untuk kita, Rasulullah bagai cahaya. Syukur kami kepada Ilahi atas segala karunia.
तेरा चन्न नालों सोना, तेरे जिहा होर नहीं होना। यार अपने नू बना के रब ने ते होर नहीं बनाउना। सोहणिया सोहणिया सोहणिया, मेरे नबी दी कील काल चाल ढाल रोशनी, मेरे नबी दी कील काल चाल ढाल रोशनी। कमाल सारे आप विच हर एक कमाल रोशनी। हुजूर दे वजूद दा, हुजूर दे लिबास दा, हुजूर दे वजूद दा, हुजूर दे लिबास दा। है तार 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 मौजज़ात वाल वाल रोशनी।
يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Rasulullah.
الله لا إله إلا الله.
Muhammad Rasulullah.
الله لا إله إلا الله.
Muhammad Rasulullah.
Sogeni huku. الله لا إله إلا الله.
Sogeni huku mashehe.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
Tuingie ndani shehe, hii tuache barabara wazi. Tuingie ndani.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
Muhammad Rasulullah.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
Muhammad.
Maandamano haya kwa heshima na taadhima niseme kwamba karibuni kwa wale ambao vile vile ndio wamefika sasa hivi kwamba karibuni. Haya ni maandamano ya kuweza kukumbushia mwaka wetu wa Kiislamu, mwaka wa 1446. Kwa hivyo basi nichukue nafasi hii kwamba tutatulia hapa, alafu ratiba zingine kwamba zitafuata hapa, kwa sababu tuko nyuma ya ratiba. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu ili angalau kwamba shughuli yetu hii ya leo iweze kwenda biani vizuri, na nimkaribishe mzee wetu wa dhikri hapa atulie Fatiha inshallah. Mzee, karibu hapa.
Sayyidina habibuna wa shafi'una Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ninashukuru kuweza kutuarifu mustakima kuja kufanya maandamano pamoja na wanamama na wanamume pamoja kupatana ili kuongozesha maandamano yetu haya kwa siku ya leo hii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alhu alqur'ana lana imama wa sharafan wa taja waj'alhu fi waqti al-maut arwahina mi'raja fil qabri munisa wa ala sirati nura wa fil jannati rabbika minan nar wa hijaba. Allahumma ja'alhu.
Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kufanikisha zafa hii. La pili, naweza kuambia kwamba dini ya Kiislamu ni dini sahihi, ni dini ya kweli kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nasema hivi? Mimi kama mlivyonitambulisha kwamba nimetoka hija hivi majuzi. Kweli kabisa umati uliokutana Maka, huwezi kuamini, dunia yote ilihamia Maka. Dini hii ina wenyewe na wenyewe ni sisi Waislamu wa pande zote za dunia.
Takbir.
Sasa tushikamane katika dini hii. Hakuna dini nyingine yoyote ile ya haki kama dini ya Kiislamu. Sasa ndugu zangu, mimi napata kigugumizi kidogo kusoma dua, lakini nimeamua kwa moyo wangu, shehe wa wilaya tangu majuzi ndiye ananiwakilisha katika kusoma dua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.
Jamani, one alhaji mpya bado siku 40 hazijaisha. Kwa hiyo inshallah tumtumie katika kuombea nini, kutuombea dua inshallah katika mambo yetu mbalimbali. Sasa kwa kuwa yeye naye ametoa nafasi hii kwa niaba yake yeye, basi inshallah imamu wetu, naibu imamu msikiti huu, atuombee dua kwa niaba ya mzee Kikeke hapa inshallah. Kwa hiyo haya atakayoomba mwalimu hapa, basi maana yake ndio ya mzee Kikeke inshallah.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عظيما يرجى لكل عظيم، كل أمر عظيم قد أحاط بنا يزول، بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، وإن يأتي بالفتح أو أمر من عنده وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين.
Innaka raufur rahim. Allahumma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allahumma rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina qablina.
برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم.
Mheshimiwa Shekhe wa wilaya, lakini pia Mheshimiwa mama yetu hapa, Mama Mwaigomole, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mbeya, waheshimiwa mabibi na mabwana, wageni wote mlioalikwa, uhayikum bitahiyati salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu mtukufu wa daraja Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam, mama zangu, baba zangu na nyote ambao mmealikwa hapa leo hii, kwanza naomba nikukaribisheni sana na kukaribisheni mno katika hafla yetu hii ya kusherehekea mwaka wetu mpya wa Kiislamu ambao ni mwaka 1446 Hijiria. Lakini pia katika kuliandaa hili tumeweka kauli mbiu yetu ambayo inasema Uislamu ni dini yetu, fahari yetu. Ili tuishi kwa salama na amani, basi hatuna budi ila tuufuate mwongozo wake. Na pale tukanukuu aya katika sura ya 3 aya ya 19 sura ya Imran, Mwenyezi Mungu anasema ba'du billahi minashaitani rajim, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika hapana shaka dini ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutuwezesha kuweza kulifanikisha hili, na kwa neema zake basi jambo hili limeweza kutimia, alhamdulillah. Haikuwa kwa uwezo wetu ama kwa jitihada zetu, isipokuwa kwa kuwezeshwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kukaribisheni sana kwa mara nyingine mgeni wetu rasmi pamoja na wageni wote waalikwa na nyote mliohudhuria. Karibuni kwa pamoja tuweze kuadhimisha na kusherehekea mwaka wetu huu mpya wa Kiislamu kama vile ambavyo tumeweza kuipata historia yake kwa ufupi kutoka kwa shekhe wetu, imamu wetu Sheikh Muhammad Zonga. Ametueleza mwaka wetu ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka tukaupata mwaka wa Kiislamu. Lakini kubwa ambalo tumekumbushwa, jamani, kuhama kuliko kuwa bora, kuhama kuliko kuwa kuzuri ni kuyahama yale yote yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tuyahame yaliyokuwa maovu na tuyafate yale yaliyokuwa mema na mazuri. Hapo ndipo tutakuwa tumehama kwa kuhama kuliko kuwa kuzuri kweli kweli, kuhama kwa kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa kumpendeza kipenzi chetu, kiongozi wetu katika umma huu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wageni wetu Napenda pia niwashukuru wadhamini wetu ambao wameweza kutudhamini mpaka leo hii tuko hapa. Tunawashukuru sana benki ya PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wametuonyesha mpaka leo hii tuko hapa na tumeweza kuyafanya haya tuliyofanya. Lakini pia tunamshukuru Brother Salmini kutoka Brain Power kwa kile kikubwa ambacho ametufanyia mpaka leo hii tuko hapa tunaendelea kuwafanya haya yaliyokuwa hapa. Na hapo baadaye biidhnillah tukiipata fursa, kuna mwakilishi wake yuko hapa atakuja kutoa salamu. Lakini watu wa PBZ wametuomba udhuru, wamedharurika, wameshindwa kufika hapa leo hii. Lakini pia tunawashukuru watu wa Pepsi ambao wameweza kutuletea vinywaji kadhaa hapa leo hii ambavyo tutaweza kuvitumia. Asanteni sana nyote ambao mmeweza kushiriki na kutuwezesha mpaka hapa tulipofikia. Nitakuwa pia mchoyo wa shukurani na fadhila nisipomshukuru DC mkuu wa wilaya ya Chunya Alhaji Batenga, na yeye pia kwa mchango wake ambao ametupatia, ambao umeweza kulisukuma jambo hili mpaka hapa tulipofikia. Na kushukuruni sana nyote ambao mmejitoa kwa hali na mali mpaka hili ambalo tunalifanya leo hii tunaweza kulifanya na tunaendelea kulifanya, na insha Allah biidhnillah tutalikamilisha kwa amani na salama. Nikiwa kama kaimu mwenyekiti JUAKITA mkoa huu wa Mbeya, naomba pia nikuambieni yale ambayo wanaJUAKITA tumeweza kuyafanya mpaka leo hii. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mara yetu ya pili kuadhimisha mwaka wetu mpya wa Kiislamu. Tulianza mwaka jana na mara hii tumefanya muendelezo wake. Lakini katika mengine ambayo tunayafanya, huwa tunafanya mashindano ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwa mwaka huu kwa dharura ambazo tulikuwa nazo tulishindwa kuyafanya, lakini wenzetu wa Jihad Mamas walituwakilisha na wakaweza kuyafanya mashindano hayo. Ila biidhnillah mwakani wanaJUAKITA tutaendelea na mashindano yetu ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika mambo ambayo tumeweza kuyafanya, tumeweza kuandaa dua maalumu, dua ambayo ilikuwa ni kumwombea mama yetu kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dua iliyokwenda sambamba na kula chakula cha mchana pamoja na wajane, mayatima na walemavu, ambao tuliifanyia pale katika ukumbi wa Tugimbe, ambayo ilizaa matunda makubwa sana. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah juu ya hilo. Kupitia dua ile ambayo ilikuwa ni kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaisherehekea kwa staili ile ya kumwombea dua rais wa nchi yetu na Tanzania kwa ujumla. Allah aendelee kutupa amani na utulivu, lakini Allah aendelee kumpa maono mama yetu ambaye amekuwa akiendelea kuupiga mwingi katika nchi yetu ili kuleta fahari kwa Watanzania na nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tukaweza, kama nilivyozungumza, kula pamoja na wajane, mayatima na walemavu. Dua ile ilizaa mambo yafuatayo. Kwanza, iliweza kutufanikishia kupata chuo cha ufundi ambacho mpaka sasa hivi kipo na kinaendelea kufanya kazi, na nitakualikeni hapo baadaye watu wote mje mjiunge na chuo chetu, na nitakwambieni kwenye chuo chetu tunafanya nini. Lakini pia mazao ya tukio lile, tuliweza pia kufanikiwa kupata viti mwendo kwa walemavu wote ambao walikuwa wamehudhuria siku ile pale. Lakini pia tukafanikiwa kupata mitaji kwa kina mama wajane ambao walikuwa wamehudhuria pale siku ile. Yaani tulipata wadau kupitia tukio lile wakaweza kutuwezesha yote hayo. Lakini pia tuliweza kuletewa vitabu mbalimbali vya dini kutoka kwa ndugu zetu Waturuki wa Anatolia kule Dar es Salaam, ambavyo tulivigawa misikitini na kwenye madrasa mbalimbali. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikirudi kwenye chuo chetu, jamani umma mliohudhuria hapa, kina mama wa Kiislamu wa JUAKITA mkoa huu, tumefungua chuo chetu ambacho kiko barabara ya kwanza opposite na shule ya sekondari ya Loleza. Katika chuo kile tunafundisha ufundi wa ushonaji. Tunafundisha pale ushonaji, tunafundisha computer applications, lakini tunapofundisha mapishi, tunafundisha urembo na mapambo, lakini pia tunafundisha dini yetu ya Uislamu. Kwa kuanza tuna Tunaanza kwa kusomesha Qur'ani na mambo mbalimbali ya kifikihia, ili mwanamama akija pale au mtu yoyote atakayekuja kusoma pale aondoke walau awe anafahamu tohara yake, awe anafahamu kwa namna gani anatakiwa afanye ibada zake. Lakini pia tuko mbioni kuelekea kufundisha lugha, na lugha tutakazofundisha pale zitakuwa ni lugha tatu: Kiarabu, Kiingereza na Kituruki, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha. Kwa hivyo nikualikeni na nikuombeni kwa yeyote ambaye mwenye kijana wake, mwenye binti yake, ama ni yeye mwenyewe mama anahitaji kusoma katika fani hizo ambazo tumezizungumza hapa, karibuni sana, na fomu tunazo kwa kiasi leo hii hapa, ambaye atakayezihitaji ataweza kumwona katibu na atapatiwa, na gharama ya fomu ni shilingi 5,000 tu, lakini ndani ya fomu utaona kuna malipo kidogo tu ya gharama za uwezeshaji katika fani zote ambazo tumezizungumza hapa zinazopatikana katika chuo chetu ambayo inaitwa Nyumba ya Maarifa kwa kina mama wa Kiislamu wa mkoa huu wa Mbeya. Kwa hivyo na kuombeni na kukualikeni kwa mara nyingine tena, viongozi wetu mje mhudhurie mambo mbalimbali ya mikono ambayo kina mama watafundishwa hapo, na tutaweka boarding. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe katika hayo. Kwa kuyasema haya basi, ili kuokoa muda niweze kurudisha maiki, nitakapopata fursa hapo baadaye tena kuna jambo lingine insha Allah tutakuja kulimalizia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
يرى كمحمد بين الورى، أيا سيد العقلاء ويا خيل الورى، يا من أتيت للحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأقوال بدرا نيرا. صل على محمد، صل على محمد، صلوا على محمد. نحن الطلاب في معهد سبيل الخير وقفنا أمامكم لأقدم لكم النشيد يحتس بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم في وقت طلوع في مدينة المنورة. وأنا أبدأ.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع النور المبين، نور أمن المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ويقين، ساقه الله إلينا رحمة للعالمين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Klabu yetu, na itakuwa ni jambo zuri. Baadaye katibu atakuja kulieleza inshallah. Tunaomba mkabidhi inshallah. Takbir, takbir, takbir! Asante sana. Basi tunashukuru kwa Kwa kitu kizuri. Asante sana, asante sana. Basi hii ni Islamic Mbeya Islamic jezi hiyo nzuri kabisa, na wakati mwingine tunaomba vijana muandae jezi nyingi nyingi kwa ajili ya meza kuu wakati mwingine inshallah. Basi baada ya hapo tunaomba tuelekee msikitini kwa ajili ya kujiandaa na ibada ya swala, alafu tutarudi hapa.
Mabad. Mheshimiwa
Uivutishe kidogo kama anaweza akawahi.
sawa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa niaba yake Mheshimiwa Athmani Semkiwa, mtumishi mwandamizi wa serikali, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ndugu yangu Shekhe Abdallah Yondo,
Naam, hadhir.
Mheshimiwa mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa JUAKITA Bi Rahma Salim, Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa, mwenyekiti wa JUVIKIBA mkoa, wageni wote waliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir! Kwanza kabisa nipende kusema kwamba nipo hapa kwa niaba ya shekhe wa mkoa, shekhe wetu Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha, ambaye yeye pamoja na jopo lote la mkoa sasa hivi wako Mbarali Rujewa kwa ajili ya kumzika ndugu yetu Shekhe Ismail Abdallah aliyekuwa kaimu shekhe wa wilaya ya Mbarali. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kabla ya kuendelea, naomba tusome Ikhlasi tatu kwa ajili ya kumtakia shufaa kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya dua hii tunataraji Mwenyezi Mungu atamshufia ndugu yetu. Shekhe Ismaili ni mtu wa ajabu kidogo. Wakati baraza la mashehe mkoa lilipokaa kupendekeza nani achukue nafasi ile, tulimuita Shekhe Ismaili. Alipoitwa akasema hapana. Hakuwa mtu wa kukimbilia madaraka. Ikabidi tumtumie Shekhe Duru ambaye ni ndugu yake. Akazungumza naye akasema, siwezi kuchukua cheo mpaka ni swali nimuulize Mwenyezi Mungu. Takbir!
Allahu akbar.
Na huo ndio Uislamu. Unapopewa mamlaka usikimbilie. Unaweza ukaona ni kheri, kumbe shari. Shekhe Ismaili akaswali akamuomba Mwenyezi Mungu, kama ni kheri apate na kama ni shari Mwenyezi Mungu amwepushe. Hatimaye baada ya wiki mbili akaja akatoa majibu kwamba nashukuru, lakini mimi sina uwezo, naomba mtusaidie. Ndipo baraza la mashehe mkoa likapeleka jina taifa na shekhe akawa amekaimu nafasi ile. Lakini baada ya muda alikuja akasema, shughuli zangu nyingi, siwezi kuutendea haki Uislamu, mimi nina majukumu mengi sana, ni mwenyekiti wa msikiti kule, lakini pia katika jamii ya Baluchistan yeye ni kiongozi. Tukamuomba, tafadhali ndugu yetu, tunaomba uendelee. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Ndugu zangu, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, na mwaka wa Kiislamu maana yake tunafata kalenda ya Kiislamu ambayo kalenda hiyo inaitwa Hijiria. Amesema ndugu yangu Sheikh Zonga hapa kwamba hapo kabla Waislamu walikuwa hawana kalenda yao, bali miezi ilikuwepo na siku zilikuwepo. Abu Musa al-Ashari akamshauri Saidna Umar ambaye ni Amirul Mu'minina akiwa Khalifatul Islam kwamba naomba tuweke kalenda yetu. Wakabishana na nini, lakini hatimaye rai ya Saidna Umar ndio ilipita kwamba hijiria ianze ule mwaka ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Tukio hili la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam Ndio tukio ambalo liliupa nguvu Uislamu na ndiyo heshima ya dini yetu ilianza kuonekana. Na katika heshima hiyo ambayo sisi sasa hivi Waislamu duniani tunayo, ndiyo dola ya kwanza ya Kiislamu iliundwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa watu wamehama, aliona fikra za watu zipo sana kwenye kuhama, akawaambia almuhajir, yani muhamaji wa hakika, man hajara manaha Allahu anhu, ni yule ambaye ameyahama yale ambayo Mungu amekataza. Kwa hiyo kuhama kuna maana mbili. Kuna kuhama kutoka eneo kwenda eneo jingine, na kuna kuhama uko pale pale lakini umeyahama baadhi ya mambo. Kwa hiyo tunaposherekea hijra tuwe tunafahamu kwamba tukio hili muhimu na litakuwa na umuhimu kwenye maisha yetu pale ambapo tutakuwa tunajihesabu. Je, ni machafu mangapi nilikuwa nayafanya mwaka jana nimeazimia kuyahama? Je, hijra ya mwaka jana, mwaka wakati tunasherekea, kuna mambo niliyaacha? Kama mtu atakuwa hajayaacha, mwaka huu unakuwa hauna maana kabisa kwake yeye, kwa sababu tunasherekea tukio muhimu la kuacha yasiyofaa na kwenda kufanya yale yanayofaa. Ndugu zangu, katika hijiria sisi watu wa Mbeya, alhamdulillah, mwaka wa pili tunafanya hivi. Takbir! Nipende kuwapongeza sana mama zangu na dada zangu wa JUWAKITA mkoa, wameliasisi jambo adhimu, jambo la maana. Katika mikusanyiko yetu hii tunakusanyika na viongozi wa serikali, viongozi wa vyama na viongozi wa kijamii kwa ujumla, kuwaonesha kwamba katika Uislamu kuna mwaka unaitwa Hijiria. Ndugu zetu wa Zanzibar wamepiga hatua. Takbir! Ndugu zetu wa Zanzibar wamepiga hatua kubwa, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea ni kwamba mwaka huu Hijiria unasherekewa kama miongoni mwa siku za mapumziko na wanafanya mambo makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na hapa lije kuwa, tuseme inshallah. Kwa sababu jambo hili litakapotimia litakuwa na maana sana kwetu sisi Waislamu. Ndugu mgeni rasmi, pia nipende kumshukuru mgeni rasmi kwa kutoa muda wake. Karibu mkuu wa wilaya. Karibu sana. Ndio. Pia nipende kushukuru kwa upande wa kina mama baada ya kufanya jambo hili kulisimamia na kuhakikisha kuwa wanakuja watu mbalimbali kusherekea pamoja nasi. Lakini pia ni upongeze uongozi wa BAKWATA mkoa. Takbir! Kwa sababu BAKWATA mkoa imetoa ruksa, inatoa ushirikiano, kwa pamoja tunaweza kufanikisha jambo hili. Kwa mfano leo msiba ule kwa namna ulivyo, ilikuwa sisi viongozi wa kimkoa siwepo hata mmoja. Na mimi nilikuwa safarini, nimeingia leo saa 3, saa 2 asubuhi. Lakini shekhe amesema pamoja na yote lazima uende ukashirikiana na mama zetu, kwani jambo hili wameliasisi ni jambo muhimu. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru wale wadhamini wote, kwa mfano PBZ, lakini pia Pepsi na ndugu zetu mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, kwa ushirika wenu wote. Shekhe anatoa shukurani za dhati kwenu nyinyi kwa kutusaidia katika mambo haya, na anatoa uwanja mkubwa kabisa kwa ajili yenu kushirikiana nasi. Vijana wameonesha mambo mengi, lakini mshukuru sana msomaji wa Qur'an ambaye ametusomea Qur'ani vizuri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la khair. Lakini vijana wa mashairi, bila kuwasahau Sabili Foundation ambao wametusomea kaswida ambayo ndiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati anafika alipokewa kwa kaswida ile. Kaswida ile ni kama wimbo wa taifa kwetu sisi, kwa sababu ina maneno muhimu sana ya kumuhanikiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni tunu na amekwenda Madina kufanya mambo makubwa. Kwa kumalizia kabisa, ambapo tutamkaribisha mgeni rasmi, lakini tumefikiwa na mgeni mkubwa sana, tungependa azungumze machache, lakini kabla hajazungumza machache, tunaye alhaji mpya. Takbir! Hawa mahaji wanaporudi wana siku 40, dua zao ni makubuli.
Hatuwezi kuipoteza fursa hiyo tusiombewe dua na Mzee Kikeke. Mzee Kikeke tupigie Fatiha, alafu Sheikh Twaha atapiga dua, alafu tumkaribishe mkuu wa wilaya aweze kuzungumza machache.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Sasa namkaribisha Alhaji wa zamani. Takbir!
Allahu akbar.
Mkuu wetu wa wilaya ya Chunya naye ni Alhaji na hayuko nyuma kwenye mambo haya, kwa kuwa amekuja basi azungumze machache. Falyatafadhal mashkura.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shekhe wangu wa mkoa,
Hadhi.
mashekhe mlioko hapa, viongozi kwa ngazi mbalimbali mlioko hapa, wa BAKWATA pamoja na waumini wenzangu, kwanza niombe radhi kwa kuchelewa kufika hapa. Ninayo taarifa kuhusu jambo hili, nilipata mapema, lakini nilikuwa na majukumu mengine. Hivi sasa hivi ninafika hapa, natokea Mbalizi ambako nako kulikuwa na shughuli nyingine ya madhehebu yote ya dini kwa mkoa mzima wa Mbeya. Walikuwa wanafanya maombi maalum kuliombea taifa, lakini kuombea mahususi lile eneo la Iwambi na Mbalizi kule kwenye maeneo ambako tunapata ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo kwenye tukio lile alialikwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini yuko nje ya mkoa, kwa hiyo mimi nilikwenda kumwakilisha pale. Ndio maana hata mimi mnaniona niko hivi, vinginevyo nafikiri na mimi ningekuwa na koti kama shehe hapa.
Takbir!
Allahu akbar.
Maana kila jambo unalifanya kwa mazingira yake.
Naam.
Lakini nami mtaniwia radhi kwa kuchelewa, lakini sababu ni hiyo. Maana nilikuwa na wasiwasi hata nisingeweza kufika, lakini na wenyewe nimewaacha wamalizie, nikawaomba tu waniruhusu na mimi niweze kukimbia kufika hapa. Kwa dakika ambazo tutakuwa pamoja, basi ndizo na mimi nilizoweza kujaliwa.
Amin.
Alhamdulillah.
Sasa mimi sana sana labda nikusalimia, kuwasalimia ndugu zangu Waislamu wenzangu na kuwapongeza, hasa kupongeza JUAKITA. Lakini siwezi kuipongeza JUAKITA bila kuipongeza BAKWATA,
Takbir!
Allahu akbar.
sababu haya yanayofanywa na JUAKITA manake yanafanywa na mtoto wa BAKWATA.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Na kawaida inafika mahala mzazi anapozaa watoto atahangaika sana, lakini mtoto naye akisha kuwa, mzazi angependa kumuona naye akifanya jambo angalau aone kwamba sasa na mimi nimekuza.
Takbir!
Allahu akbar.
Kwa hiyo kwa haya yanayofanywa na JUAKITA, basi BAKWATA mna kila sababu ya kuona kwamba mmekuza mtoto naye anaweza akasimama na akatembea angalau kwa miguu yake miwili. Na kwa umri wa BAKWATA leo hii BAKWATA ina miaka 68,
Naam.
ina miaka 56 hivi tunavyozungumza, ina miaka 56 kwa sababu BAKWATA imeanzishwa mwaka 1968 ikitoka katika ile ilikuwa inaitwa East African Muslim Welfare Society.
Welfare Society.
Kwa hiyo kuona kwamba sasa mtoto kwa miaka 56 lazima mtoto awe na uwezo wa kusimama na kutembea. Lakini pia nipongeze pia BAKWATA kwa kuliona hili la kuunda hizi jumuiya. Hizi jumuiya zina maana yake. Mahala popote pale tunawategemea vijana. Kwa hiyo jumuiya ambayo iko upande wa vijana ni muhimu sana ikaimarishwa na ikasimama kweli kweli, sababu vijana wa leo ndio wazee wa kesho. Kwa hiyo ni muhimu sana upande wa vijana tukawaimarisha vizuri sana. Lakini na jumuiya hii ya kina mama ni muhimu sana ikaimarishwa vizuri sana ili iweze kutekeleza majukumu yake. Pande zote hizi mbili zikitekeleza majukumu yake, BAKWATA itakuwa na kazi nyepesi sana ya kufanya. Kwa ujumla itakuwa na kazi ndogo sana ya kufanya ama nyepesi ya kufanya. Sawa sawa na mzazi ambaye watoto sasa wameshasimama vizuri, wamejisimika, wako imara, mzazi anakuwa na majukumu kidogo sana ya kufanya. Lakini jumuiya hizi kama zitayumba, zinaweza zikamyumbisha na baba. Baba naye atayumba, hawezi kusimama imara. Lakini zikiwa imara, hata pale ambapo alitakiwa kuonekana kwamba anayumba, hata kuyumba hakuwezi kuonekana, kwa sababu wako watu wamewekwa msimama ndio mihimili. Na zikisimama imara zitaweza kusimamia hata masuala mengine ambayo tunaona yanatusumbua. Kina mama hawa wakisimamisha jumuiya hizi, ukienda huko nyumbani, 75% ya malezi ndani ya familia yanamtegemea mama. Kwa hiyo tunapozungumza kusimama, ni kusimama katika misingi ya kuijua dini, ili anapoijua dini inakuwa ni rahisi hata katika kule kusimamia familia na kuilea katika mazingira ambayo yanampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao wanaolelewa ndio baadaye wanakuja kuwa vijana. Naona sasa mambo yanavyokwenda. Huyu anayelelewa tena ndiye anayekuja kuwa kijana. Kama alilelewa na mama mzuri wajua kita, anapokuja kuwa ni kijana akajiunga kwenye jumuiya tena ya vijana, anakuwa ametoka kijana mzuri sana. Na hata baadaye hao ndo watakao kuja kuwa viongozi wa BAKWATA. Mnaona huo mzunguko? Tukiusimamisha mzunguko huo, hakuna hata siku moja tutaonekana tunayumba yumba. Tukishindwa kusimamia hapo, basi tutakuwa tumejiweka katika mashaka makubwa sana, na Allah tuepushe na hayo. Wanasema fa billahi min dhalik. Basi kwa kuwa nilipewa nafasi ilikuwa ya kusalimia, na siwezi kujua, maana nimekuta ratiba ni ndefu ishaanza, siwezi kujua hao waliotangulia walisema nini, nisije nikawa naongea lakini kumbe nataka kuharibu yale mazuri yaliyotangulia kusema. Lakini zaidi mimi niwakaribishe Chunya. Mimi niko pale Chunya kwa wakati huu. Basi pakiwa na jambo jingine lolote tushirikishane, basi kama tutakuwa na wasaa tutaweza kushiriki. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibisha sasa mgeni rasmi aweze kuongea na hadhira hii. Takbir, takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Karibu mgeni rasmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Kaimu Shehe wa Mkoa na Kadhi wa Mkoa wa Mbeya, Shehe wangu Sheikh Hassan Mbalazi, Shehe wa wilaya Sheikh Abdalla Yondo, uongozi wa baraza la maimamu la mkoa wakiongozwa na maimamu waliopo waliowakilishwa, uongozi wa jumuiya ya vijana ya Waislamu UVIKIBA, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa kaimu mwenyekiti wa JUAKITA dada yangu Birahma Salim, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT dada yangu Mama Mwaigomole, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliohudhuria katika hafla hii, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu mtukufu wa daraja Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salam, nilipopewa jukumu la kumwakilisha mkuu wa mkoa niliona ni mtihani, manake viatu ni vikubwa. Shekhe aliponiambia amepata taarifa kwamba mkuu wa wilaya anakuja, nikasema Mwenyezi Mungu angemwahisha mapema akavaa viatu hivi badala ya kunipa mzigo mzito huu.
Allah Allah.
Baada ya hapo nilifanya ulizo kwamba nikaongee nini kwa niaba ya mkuu wa mkoa katika hafla hii. Maelekezo niliyopewa, utakachokisema wewe ndio kitakuwa cha mkuu wa mkoa. Nikasema nikaongee nini katika hafla hii ambayo itanasibu tukio kubwa tuliokuwa nalo, lakini hadhi ya mkuu wa mkoa. Badala yake nikalazimika kufanya rejea katika Qur'ani tukufu, Qur'an Karim, kuhusiana na swala zima la kalenda na tarehe kama ambavyo zimeelezwa na Sheikh katika hotuba ya utangulizi kuhusiana na swala zima la mwaka mpya wa Kiislamu. Nikakutana na aya kadhaa ambazo zilikuwa zikionyesha dalili inayohusiana na jambo hili. Mojawapo ni ile inayopatikana katika sura ya pili, Qur'an sura ya pili aya ya 183 ikisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, asalunaka an uhila, wanakuuliza kuhusiana na masuala ya miezi mwandamo. Akasema hiya mawakitu linas wal hijja, hakika hiyo ni kwa ajili ya nyakati na shughuli za watu pamoja na swala zima la hija. Kisha kule mbele nikakutana na rejea nyingine ikawa inasema inna fi halki samawati wal ardi wa ihtilafu layla wa nahar la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halki samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Sadaqallahu al-azim. Sema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kuhitilafishwa kwa usiku na mchana kuna dalili zilizokuwa wazi kwa wale wenye akili.
Wenye akili ni wapi? Ambao hao wanamdhukuru Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama, wakiwa katika sijuda zao, na kisha wakatafakari, wakawa na tafakari katika mambo hayo yaliyokuwa yametajwa pale, katika kuumbwa mchana na usiku, kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautishwa kwa mchana na usiku. Kisha wakasema, ma halakta hadha batila, havikuumbwa hivi kwa mchezo mchezo, havikuumbwa hivi bure bure, havikuumbwa hivi ila vina mafikirisho, vina mazingatio, vina mambo makubwa ambayo yanahitaji kuzingatiwa. Mwanzoni kule Mwenyezi Mungu ametaja habari za akili, lakini mwishoni akamalizia na kutafakari. Hayakuumbwa bure bure, bali yameumbwa kwa ajili wenye akili watafakari na kisha wajue njia ipi ya kupita. Mheshimiwa Kaimu Shehe wa Mkoa, baada ya kupitia rejea hizo zikanirudisha sasa kwenye lile jambo kubwa la mwaliko, kulihusisha aya tulizotangulia kuzisoma pamoja na hafla yetu hii ya kukaribisha mwaka mpya, pamoja na mambo mengi yaliyotangulia kusemwa na watangulizi waliosema kuanzia asubuhi, wakiwemo vijana walioyaweka vizuri katika mashairi yao. Tukatafakari kwamba mwaka jana tulikaa, mwaka juzi ulikaliwa, na mingine na mingine. JUAVITA wametusaidia kuratibu vizuri na tumeanza kuchukua sura nzuri. Ni jambo zuri ambalo linapaswa kupongezwa kama ambavyo pongezi zimetangulia kutolewa. Lakini nikaona bado tuna mambo ya kuongeza, kuboresha katika kile ambacho tayari kimeanzishwa. Miongoni mwacho nikawa najiuliza kwanza, kwenye mbali na hizi hafla tunazozifanya, tunapata fikra ya kufanya tafakuri. Mwaka jana tulikubaliana kufanya nini? Tuliweka malengo yapi? Tumeyatekeleza kwa kiasi gani? Tukafanya tathmini, halafu tukaona wapi tulifanikiwa, wapi tumefeli, sababu gani zilisababisha tumefanikiwa yale tuliyofanikiwa, sababu gani zimesababisha tumekwama au tumefeli yale ambayo tumefeli, na mikakati gani tunaweka mwaka huu, na tutachukua hatua gani ili kutumia yale mafanikio yetu katika kutengeneza mafanikio ya mwaka huu, na zile changamoto zilizojitokeza katika mwaka uliopita tunazirekebisha vipi ili zisitokee kukwamisha yale malengo tuliyojiwekea katika mwaka ujao, na kisha tukaendelea kuanzia pale. Katika kutafakari haya nikafikiri pia kwamba sisi kama Waislamu ndani ya mkoa wa Mbeya malengo yetu makubwa ni yapi? Wataalamu wao wanasema kwenye lugha nyingine, wakina Magomole kule wanaita vision. Vision ya Waislamu ni ipi? Mission yetu ni ipi? Ukiondoa kutengeneza mazingira yetu mazuri ya ibada, kama ambavyo tumeambiwa hakuumbwa mwanadamu ila kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Katika kukamilisha hilo gani mengi, katika kufikia hiyo tuna malengo gani madogo madogo ambayo tunaweza tukaweka katika muda mrefu, tukaweka katika muda wakati, na tukaweka katika muda mfupi, na tukaendea namna ya utekelezaji wake. Nikaangalia miongoni mwa changamoto ambazo tuko nazo. La mwanzo nikaangalia katika eneo sekta ya elimu. Tunafahamu kwa Waislamu suala la elimu lilivyokuwa na msisitizo. Sihitaji kufanya nukuu ya aya na hadithi zinazohusiana na swala zima la elimu.
Lakini katika pitapita zangu nikajiuliza, nikasema tushirikiane na wenzangu kutafakari katika jambo hili. Hivi tuna shule ngapi ndani ya mkoa wa Mbeya ambazo zinaendeshwa katika ile misingi ya Kiislamu, zinamilikiwa na taasisi au na Waislamu, kuanzia ngazi ya awali, ngazi ya msingi, ngazi ya sekondari, sekondari ya juu, vyuo vya ufundi, vyuo vya kati hadi vyuo vikuu. Dada yangu Birahma ameeleza wamegusa kieneo kimoja katika jambo hili, katika eneo hili. Ni mafanikio makubwa ambayo yanapaswa kupongezwa. Lakini pia nikaenda pia kuangalia katika eneo la pili muhimu, eneo la afya. Tuna zahanati ngapi? Tunaugua wote kila siku. Wanaugua mama zetu, wanaugua dada zetu, wanaugua wake zetu, na tunaugua na sisi. Na tunajua namna ambavyo tunatibiwa katika ile mifumo huru ya tiba. Wakati mwingine huduma tunazozipata zinakinzana na zile maadili ya imani zetu za Kiislamu.
Maadili.
Ni kwa namna gani sisi kama Waislamu tumeliangalia changamoto hiyo na mikakati gani tumeiweka ili kukabiliana na changamoto hiyo ya muda mrefu, ya muda wa kati na ya muda mfupi. Tuna zahanati ngapi? Tuna vituo vya afya vingapi? Tuna hospitali ngapi? Tuna huduma za kiushauri ambazo zinaendeshwa katika misingi hiyo niliyoitaja ngapi? Lakini pia nikaangalia fursa eneo la uchumi, ili kusudi mambo mengi yaende miongoni mwa jamii za Kiislamu na taifa kwa ujumla. Eneo la uchumi ni eneo la msingi sana. Uchumi wetu upoje? Dada yangu pia amegusia namna ambavyo wame katika harambee ile ya amini, katika ile hafla ya kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna walivyofanikiwa kusaidia baadhi ya kutatua changamoto zikiwemo zile za wenzetu wenye changamoto kwa kufanikiwa kupata, nafikiri zilikuwa baiskeli zile, pamoja na mitaji kwa kina mama. Lakini tumeliangalia kwa upana wa kiasi gani jambo hili la eneo la uchumi, na tukazi capture, tukazikusanya zile fursa zinazopatikana, halafu tukaona namna gani ambavyo zinaweza zikasaidia kuhuisha au kuboresha uchumi wa Waislamu na Waislamu na taifa kwa jumla. Kuna maeneo mbalimbali yanapatikana huduma maeneo ya kiuchumi. Miongoni mwayo kwa mfano kwenye serikali kupitia kwenye halmashauri, serikali za mitaa, kulikuwa kuna fursa za mikopo isiyokuwa na riba, mikopo ambayo ilikuwa inatolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri yanatolewa ni mikopo ambayo haina riba, kwa hiyo haikinzani na imani za Kiislamu. Ni kwa kiasi gani tumezitumia hizo fursa kuzikapcha vizuri na kwa uadilifu, sio kukopa halafu haturejeshi. Tumezitumia kwa kiasi gani fursa hizo kujiunga katika vikundi na kuzitumia hizo fursa. Sasa hivi utaratibu umebadilika kidogo, lakini bado fursa ipo kwa sababu fedha zipo kwa ajili ya maeneo haya tuliokuwa tumeyataja. Kwa hiyo kwenye eneo la kiuchumi tukasema kwamba hivi ni kwa kiasi gani tunalitafakari, tunaliwekea mipango tunapoanza mwaka ili kusudi tuje tujipime mwaka unapoisha. Lakini mbali na hilo, sisi ni sehemu ya jamii. Tuna interact, tunajamiana, sio kwa maana ile nyingine. Tunafanya interaction na watu wa imani nyingine tofauti. Katika hili tunafanya biashara na wengine, tunachanganyika nao, tunaishi, wengine tumepanga kwao, wengine wamepangisha kwetu, tunanunua kwao, wananunua kwetu, tunatibiana na wao, wanatibia kwetu, wanatufundishia watoto wetu, tunafundishia watoto wao na kadhalika na kadhalika. Kama sehemu ya jamii tunatekelezaje majukumu yetu vizuri na ikawa ni mfano mzuri, mtu akimwona mtu mwenye tabia zisizokuwa za kawaida, zilizosimama, zilizonyoka vizuri, akasema yule ni Muislamu. Ni kwa kiasi gani tumefanikiwa kwenye hilo?
Katika zile akhlaki zetu za kuchanganyika na wengine walioshiriki. Lakini vile vile tuna jukumu na wajibu mbalimbali zikiwemo kujihusisha na masuala ya siasa, kwa maana kwamba uongozi wa kisiasa, kuchagua na kuchaguliwa. Hapa tumefurahi ameingia Alhaji mkuu wa wilaya. Inapendeza hivyo hivyo tukiwa na viongozi kama ambavyo wa imani nyingine wanaweza wakaingia katika uongozi wa nchi, na sisi tunazo hizo haki. Ni kwa kiwango gani tunatumia hizo fursa, hasa zile fursa ikitokea, kwa mfano kuna fursa za kuchagua na kuchaguliwa. Tunachagua, tunaenda kupiga kura, na watu wenye sifa miongoni mwa Waislamu wanajitokeza kwenda kwa ajili ya kuchaguliwa, kwa sababu kama una sifa na ni Mtanzania na sio hujavunja sheria ya Mwenyezi Mungu wala sheria ya nchi, ni kwa kiwango gani tunazitumia hizo fursa kuzichagua, tunazitumia fursa hizo vizuri. Baada ya tafakuri hii nikasema hili ni share na wenzangu liwe ni miongoni mwa maeneo ambayo nafikiri ama sasa baada ya hii hafla, kwa sababu ya vita kama walivyofanya kuturatibu, wakashirikiana na baba yao BAKWATA, kuna shughuli mbalimbali zinafanyika nyingi nzuri, lakini bahati mbaya zimekuwa haziko organized. Ukienda kuna taasisi mbalimbali zinafanya harakati mbalimbali zenye manufaa makubwa katika jamii ya Uislamu na Uislamu, lakini ni kwa namna gani zinaweza zikaunganishwa pamoja ili kusudi kwenye ule mpango wetu mkubwa wa mwaka tunaweza tukasema shughuli fulani itafanywa na fulani kupitia kwenye rasilimali zinazotoka katika eneo fulani, na mwisho wa siku akatuletea taarifa ya uwajibikaji baada ya ama miezi 6 tukawa na mid-term review, ama baada ya mwaka tukafanya tathmini ya mwaka kuona tumefanikiwa kwa kiasi gani na tumefeli kwa kiasi gani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Shehe, kaimu shehe mkuu wa mkoa, niliona hayo niyaweke kama changamoto ambayo itufikirishe na itusaidie pengine kutokea sasa tuongeze katika kile tunachokifanya, tuongeze katika kuweka, tunapokaa kwenye vikao vya namna hii vya kutafakari, vya kukaribisha mwaka mpya, basi pia tuwe na vitumike vikao hivi kujitathmini mwaka uliopita na kuweka malengo ya mwaka unaokuja, na hatimaye kufanya tathmini ya tumefanikiwa kwa kiasi gani na tumefeli kwa kiasi gani. Mheshimiwa Sheikh, tuna jukumu kama wanajamii kudumisha amani na mshikamano. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tabia njema zinapaswa mwenyewe ni Muislamu. Kwa hiyo kwenye jamii zetu tunazoishi tulipaswa tuwe kigezo, wengine wajifunze kutoka kwetu. Kama vile wakati wa mwezi wa Ramadhani kunavyokuwa kumepoa na mambo yanaenda vizuri, hiyo ndio tabia ya Muislamu ambayo inapaswa kuonyeshwa mfano katika nyakati zote. Mheshimiwa Sheikh, niongeze pia kwa kusema kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwakani inshallah kutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tuna wajibu kama nilivyotangulia kusema wa sisi kugombea katika hizo nafasi kwa wale wenye sifa, waadilifu, na kupiga kura kuwachagua wale viongozi waadilifu. Tusijitenge na majukumu hayo, ni majukumu yanayotuhusu kwa sababu wanaoongoza wana madhara, wana impact kwetu. Akiwa tukichagua kiongozi ambaye ni bazazi watatuathiri. Tukichagua kiongozi ambaye ni mwadilifu hata mambo yetu yatanyooka. Kwa hiyo tushiriki katika ni waadilifu ili kusudi taifa letu liendelee kudumu katika amani, mshikamano, lakini pia na Uislamu upate fursa ya kusonga mbele.